Baba aliye hai alivyomtuma mimi, nami ni hai kwa Baba, kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi. Hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni, si kama mababa walivyokula wakafa, bali akilaye chakula hicho ataishi milele. Basi watu wengi miongoni mwa wanafunzi wake waliposikia walisema, neno hili ni gumu, nani awezaye kulisikia? Naye Yesu akafahamu nafsini mwake ya kuwa wanafunzi wake walinung'unikia neno hilo, akawaambia, je, neno hili linawakwaza? Itakuwaje basi mwonapo Mwana wa Adamu akipaa huko alikokuwako kwanza? Roho ndiye itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho, tena ni uzima. Lakini kuna wengine miongoni mwenu wasioamini. Maana Yeshua alijua tangu mwanzo ni nani wasioamini, naye ni nani atakayemsaliti. Akasema, kwa sababu hiyo nawaambia kwamba hakuna mtu awezaye kuja kwangu isipokuwa amejaliwa na Baba yangu. 66. Kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma, wasiandamane naye tena. Basi Yeshua akawaambia wale thenashara, je, na ninyi nanyi mwataka kuondoka? Basi Simoni Kefa akamjibu, Mkuu, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Basi tumesadiki tena tumejua ya kuwa wewe ndiye mtakatifu wa Yahweh. Yeshua akawajibu, je, mimi sikuwachagua ninyi thenashara na mmoja wenu ni shetani? Nena Yuda mwana wa Simoni Iskariote, maana huyo ndiye atakayemsaliti, naye ni mmoja wapo wa wale thenashara.
Soma mstari wa 69.
Nasi tumesadiki tena tumejua ya kuwa wewe ndiye.
Wewe ndiyo Mesia, mwana wa Mweza aliye hai. Soma hivyo. Soma hivyo.
Wamesema hivyo. Nasi tumesadiki tena tumejua ya kuwa wewe ndiye Mesia,
Mwana Mweza aliye hai.
mwana wa mweza aliye hai. Somo kuu imefika hapo. Bariki neno lako.
Chini.
Shalom.
Shalom.
Somo kuu la leo kutoka katika Yohana 6. Fungu la kukariri linatoka katika Yohana 6 mstari wa 6. Na nitasoma kama hivi. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku za mwisho. Na nitarudia nyuma yangu. Aulaye mwili wangu
Aulaye mwili wangu
kuinywa damu yangu
na kuinywa damu yangu
aulaye mwili wangu
Aulaye mwili wangu
na kuinywa damu yangu
na kuinywa damu yangu
anao uzima wa milele,
anao uzima wa milele.
Nami nitamfufua siku za mwisho.
Nami nitamfufua siku za mwisho.
Asante. Natumai tumeweza kuelewa hayo. Rejea hapa. Sasa kubwa ni exam. Wapi? Kama King'ori na wengine wamepanga wamekaa pembeni. Karibu. Basi tunaomba mfungue kati na mfungue hizo dirisha. Hapo karibu na kati, fungua hiyo kati, giza hiyo.
Yesu akaona Asante sana. Kama wasimame. Kwa nini walikuwa wameketi wakati? Kwa nini mlikuwa mmeketi wakati wa taifa? Hebu simameni. Mlikuwa mmesimama. Wakati mlikuwa mmesimama. Msimame.
Shalom. Nafasi hii tutaipatia Kamau aweze kutuongoza kwa lesoni ya siku ya leo. Msomaji ambaye atakapelekana na yeye, nani watakuwa akisoma wakati? Oh, asante. Kuna Joe. Kwa hivyo Kamau, karibu.
Shalom. Shalom. Sauti yangu inafika huko nyuma? Shalom. Inaonekana inafika vizuri. Kwa hivyo sitachukua muda mrefu. Kwanza namshukuru Muumba wetu Yawe kwa kuweza kutupatia nafasi hii Sabato ya tarehe 14 mwezi wa kwanza wa kimaandiko, ambapo tumekutana nanyi. Wale ambao huwa tunasoma katika mitandao huwa hatuonani, lakini leo nimewaona, mmedumisha imani, mna furaha. Kwa hivyo namrudishia Yawe shukrani. Tutarudisha shukrani hizo pamoja nami. Naam. Kwa hivyo tunasikitika, stima kidogo ina tatizo, haiko imara, ndio maana hata sauti si kubwa, lakini tutaweza kusikizana. Manake kazi ambayo huwa nafanya ni ile ya kutoa sauti kila kuanzia asubuhi hadi jioni. Kwa hivyo natumai nitaweza kadri ya uwezo wangu kuhakikisha sauti inafika kule nyuma na kila mmoja anaweza kusikia sauti hiyo. Sitatumia dakika nyingi. Umenipa dakika ngapi? 40. Haya, tutakuwa live lakini kule kwa Facebook na pia Zoom. Kwa hivyo wale wako mbali watatupata. Kwa hivyo nimeweka simu yangu tu na laptop, kwa hivyo watasikia sauti yangu. Nimejaribu, kwa hivyo wataweza kusaidika ambao hawataweza kuwa pamoja nasi hapa. Kwa hivyo mnaweza kushare hiyo link, sawa? Hiyo ya live. Wale wako Facebook live wanaweza kushare hiyo link, manake sijaweza kuishare. Lesoni ya leo imesomwa mara nyingine hapa, kwa hivyo si ngeni, na tumefanya majaribio yake jana, inaitwa practicals, eh? Tumefanya. Kwa hivyo tutakuwa tunaielewa sana, na naweza tumia dakika 5 niweze kuambia yale tulisoma Sabato iliyopita. Manake sisi tulisoma kuhusu kuvua ya kale na kuvaa mapya. Naona kuna watu ambao hawataelewa Kiswahili. Kuna mtu ambaye haelewi Kiswahili? Hmm? Wengi wanaelewa. Ndugu Wanyama, wewe unaelewa Kikuyu? Amekaa wapi? Ehe. Wewe unaelewa Kikuyu? Nitumie Kikuyu? Vizuri. Kwa hivyo tutatumia Kiswahili. Lesoni hiyo ilikuwa inatukumbusha kwamba sasa sisi ni viumbe wapya na kwamba tumebatizwa. Na nikasikia kwamba kuna watu waliweza kubatizwa na hilo ni jambo nzuri, wamechukua hatua nzuri. Manake tulisikia kwamba wakati mitume waliwahubiria wale watu walichomwa mioyoni mwao. Kwa hivyo neno huwa linapohubiriwa huwa linachoma mtu moyoni mwake na akaweza kubadilika, akatubu, akaweza kubatizwa. Kwa hivyo wale hawajasoma hiyo lesoni inazungumza, napiga summary, inazungumzia mambo hayo. Na tukaambiwa kwamba mtu ambaye hatazaliwa upya, ikasemekana kweli kweli hataingia katika ufalme. Sawa? Hatakuwa na ule uzima. Hivyo ni kati ya mambo ambayo tumehakikishiwa kwamba kweli kweli tusipoyafanya hakuna uzima. Hivyo hatua hiyo ni muhimu. Wale wameweza kuzaliwa upya wakaambiwa kwamba sasa watakuwa wanaishi maisha ya upya uzima. Manake sasa ni viumbe wapya, wataweza kuishi maisha ya ambayo ni ya upya kwa uzima. Wakaambiwa kuna mambo ya kale ambayo walikuwa wanafanya, hicho kipindi kimetosha cha kufanya mambo hayo. Kama ni kule kuchukia, sasa chuki imetosha, sasa tuweze kubadilika upya. Na labda ninaweza kuwauliza wale walibatizwa jana, walihisi nini walipobatizwa? Manake tulisoma katika hiyo lesoni kwamba mtu akibatizwa si kwamba anageuka tu, unaona sasa alikuwa mweupe amekuwa mweusi. Hapana, mtu anapobatizwa kuna kitu kinachofanyika pale kinaitwa surgery, kama ile ya daktari ataelewa sana. Mtu anapopelekwa hospitali huwa anapasuliwa. Sasa Yawe huwa anafanya upasuaji akakubadilisha ule moyo ambao ulikuwa unafanya maovu, unabadilishwa upya. Na kwamba huo moyo sasa, badala ya kufikiria mambo ya chuki, utafikiria kuhusu upendo. Kwa hivyo tuliambiwa kwamba mtu ambaye amebatizwa upya, amezaliwa upya, bado huwa anafikiri, anatamani, lakini unatamani nini? Yale ya mbinguni. Kwa hivyo tukaambiwa mambo hayo yote, na tukaambiwa kwamba ni kitu cha thamani ama cha furaha sana mtu kuwa ameingia katika familia ya Yawe. Hivyo tulikuwa tunatayarishwa kwa sababu ya kule kujihoji, manake tuliambiwa kuhusu kujihoji na ni nani anafaa kula hiyo sikukuu, na pia tukaambiwa kwamba kuna chakula hicho kishukacho kutoka mbinguni kama vile wimbo umesema, ambacho kina uzima. Manake huwa tunakula kila siku, nakula matunda, tunakula nini, lakini tuna hicho chakula kingine ambacho kinatoka kutoka mbinguni. Kwa hivyo hiyo ndio lesoni ambayo tulisoma.
Ukipata muda uipitie nawe ambao hawajasoma. Nadhani iko pale, tumeweka record yake na pia iko katika lessons, unaweza kuisoma. Kwa hivyo tutarudi katika lesoni ya leo ambayo inazungumza kuhusu mwili wa Yashua ni chakula hakika, chakula kweli, na pia damu yake ni kinywaji kweli. Na tumesikia kwamba kuna wale makutano ama umma ulikuwa unamtafuta Yashua. Tumesikia ulikuwa unamtafuta Yashua kwa nini? Mmesomewa somo kuu, sio? Kuna kitu kinaitwa comprehension. Comprehension ni kile kimesomwa umeshika. Mumesikiaje? Alikuwa wanamtafuta kwa sababu alikuwa ama ni mambo gani walimtafuta sana? Na hilo swali tutarudiwa lilikuwa la kwanza, manake kuna watu huwa wanamtafuta Yashua kwa sababu mbalimbali, sio? Ili nasi tujue tunamtafuta Yashua kwa sababu gani. Kisha tumeambiwa katika fungu la kukariri kwamba tusipofanya nini? Najua nauliza maswali manake hii lesoni imesomwa mara ya pili hapa. Sasa mimi nitakuwa nasoma mara ya pili. Tusipofanya nini, ndugu Baba Collins? Ulikuwa hapa karibu na msomaji, amesema nini? Fungu la kukariri. Haya, mwenye amekariri fungu alijasikika. Asimame tena, alikariri fungu. Halafu tutarudia nyuma yake, kisha tuingie katika maswali. Manake sitachukua muda mrefu. Tunarudia yale tunayajua. Labda utasema mbona huyu mtu anarudia somo ambalo tumesoma? Ni kwa sababu hata maandiko yanakubali hivyo. Ukisoma Petro wa pili 1:12 inaniruhusu. Hata kama mambo haya tunayajua, tutazidi kukumbushwa. Msomaji wa fungu la kukariri amepotea au yuko pale? Hata ukiwa hapo sauti itafika. Soma tena na utuambie ni kitabu gani. Watoto wanafurahi sana, waangaliwe. Wako hapa waangaliwe, wanaitisha haki yao. Aha.
Sasa nitarudia nyuma yangu.
Naam.
Aulaye mwili wangu
Aulaye mwili wangu
kunywa damu yangu
na kuinywa damu yangu
anao uzima wa milele,
anao uzima wa milele,
nami nitamfufua
nami nitamfufua siku za mwisho.
siku za mwisho. Pia
Aulaye mwili wangu
aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua
nami nitamfufua
siku za mwisho.
siku za mwisho. Naam, kwa hivyo kuna imani kwamba siku za mwisho zitakapofika, sisi tutafufuliwa, wale ambao wamekuwa wakiula mwili na kuinywa damu ya Yashua. Kwa hivyo tumepewa hakikisho, na anayetuambia hivyo si wa kughairi ama afike mahali afikirie, hapana, si hivyo. Kwa hivyo ni jambo hakika ambalo tunahakikishiwa. Swali la kwanza, nasongeshewa slide, tusongeshe hiyo slide na mahali nimekuonyesha unaguza hiyo arrow. Tungekuwa na projector mngeiona, lakini sasa nyinyi hamtaona. Swali linasomwa na ndugu Mungai. Tusome.
Yeshua alienda wapi baada ya kuwalisha watu 5,000?
Ehe. Yashua alienda wapi baada ya kuwalisha watu 5,000? Maina, Yashua alienda wapi? Kapernaumu. Wapi? Kapernaumu wapi? Haya. Hebu sikia alienda wapi? Basi mkutano walipoona ya kuwa Yashua hayuko huko wala wanafunzi wake, waliingia mashuani wenyewe wakaenda Kapernaumu wakimtafuta Yashua. Kwa hivyo sehemu ya kwanza amepata. Kwa hivyo waliingia wakaenda Kapernaumu. Hata walipomuona ng'ambo ya bahari, kwa hivyo walikuwa ng'ambo ya bahari, Kapernaumu ng'ambo ya bahari, sawa? Walimwambia, Rabi ama mwalimu, wewe umekuja lini hapa? Urokire huku. Sivyo? Hivyo wapi? Alienda wapi?
Kapernaumu.
Ng'ambo ile lingine.
Ng'ambo ya bahari, sio? Haya, kwa hivyo swali la kwanza limejibika kwamba makutano walipokuwa wakimtafuta Yeshua alimpata Kapernaumu ng'ambo ya bahari. Swali la pili, songesha. Ndugu Mutua, unalo swali ama uko na lesson ya Kizungu? Inasemaje?
Kwa nini makutano walikuwa wakimtafuta Yashua?
Tunaulizwa kwa nini Yeshua, kwa nini makutano wale walikuwa wakimtafuta Yeshua? Hebu tusikie walikuwa wakimtafuta kwa nini? Soma hapo kwa screen. Ile imeandikwa. Walikuwa wanamtafuta kwa nini?
Yeshua
Kwa sauti kubwa.
akawajibu akasema, kweli kweli nawaambieni, nyinyi mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara, bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba.
Kwa nini makutano walikuwa wakimtafuta Yeshua?
Kwa sababu ya mikate.
Kwa sababu walikula mikate wakashiba, sio? Si kwa sababu walikuwa na mtaka sana Yeshua, ni mikate. Kwa hivyo mahali kuna chakula watu watakuja. Hivyo mkitaka watu wakuje hapa, mna pia mnawavutia kwa sababu ya chakula, sio? Watu wanapenda mahali kuna chakula, mahali watashiba. Kwa hivyo tusiposhiba, huenda baba dogo hatutakuwa tunakuja sana. Ndugu Mungai. Jo. Kwa hivyo watu wanapenda mahali watakula washibe. Kwa hivyo walikuwa wanamtafuta Yeshua kwa sababu alikula akashiba. Swali la tatu. Swali la tatu tutasomewa na sitaki watu walale. Ndugu Mwangi, hebu soma hapo, unaona kwa screen inasema nini? Hivi ndivyo watu wa online huwa wanasoma. Kuna watu hawajui online kunaendaje. Wanaona kwa screen zao lesson na majibu.
Nasema Yeshua aliwaambia nini kuhusu chakula?
Ongea tu, inashika.
Je, alisema chakula hiki kinaweza kupatikana kutoka wapi? Yohana 6 mstari wa 27.
Tusikie aliwaambia nini kuhusu chakula na hicho chakula kinaweza kupatikana kutoka wapi? Manake walimtafuta kwa sababu ya chakula, walikula akashiba. Sasa anataka kuwaambia, anataka kutumia hiyo nafasi kuhubiri. Kwa hivyo ukipata nafasi ya kuhubiria mtu unamhubiria, sawa? Na unatumia hiyo chance vizuri kama vile Yeshua atafanya. So aliwaambia hivi, msikitendee kazi chakula chenye kuharibika. Kwa hivyo aliwaambia ile mikate mnanifuata kwa sababu yake hiyo huharibika, sawa? Bali chakula kidumucho hata uzima wa milele ambacho mwana wa Adamu atawapa, kwa sababu huyo ndiye aliye ni kama nimepotea. Msikitendee kazi, nilikuwa nimesoma vibaya. Msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele. Kwa hivyo ametumia nafasi hiyo kuwaelimisha kwamba kile chakula kinaharibika. Sasa kuna kingine ambacho hudumu hata milele. Nikipata wanafunzi wanacheza, tatumia nini? Huku huwa mnatumia nini? Nitakupatia nafasi ya kukariri fungu la kukariri wewe. Ulikuwa unasikiza? Haya, ambacho mwana wa Adamu atawapa, kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri na Baba, yaani Yawe. Kwa hivyo sasa waliambiwa sasa mtafute Yeshua ambaye ndicho chakula ambacho kinadumu hata uzima wa milele. Na ndio maana sasa jana mimi nilitoka mahali panaitwa Bura. Mnajua Bura? Bura ni huko Tana River. Sasa nimehama, usije Madogo utanipata. Mimi niko 100 kilometers from Madogo ama from Garissa. Nimeingia ndani kidogo, nimekaribia kwa kina Maina Mpeketoni huko. Kwa hivyo nilitumia masaa kama 10 hivi barabarani nije nitafute chakula hicho ambacho kina dumu hata milele. Kwa hivyo hata nyinyi, kila mtu ametumia gharama kubwa aje. Kwa hivyo hata wao waliambiwa hivyo, msitafute chakula ambacho ni cha kuharibika. Manake chakula ambacho tunakula kila siku, mfano ukinunua hata chakula pale sokoni kinaitwa perishable goods, sio?
Sasa hii kutembea tembea hivi vile kumenyesha, wengine wenu na utaona wakifanya hivi. Hicho chakula kilikuwa kizuri, lakini sasa kimeharibika, kina uvunda, sio? Kwa sababu ni cha kuharibika. Lakini hiki ambacho tulitafuta jana na tumekuwa tukitafuta kila siku, maanake tumekuwa tukitayarishwa kumhusu Yeshua, sasa tujue kwamba kinadumu hata milele. Na tumeambiwa sasa huyo Yeshua ambaye tulimla na kuinywa damu yake alitiwa muhuri na Baba, yani yao. Swali la nne. Tumesongeshewa swali la nne, ili linataka watu wenye wamevaa miwani. Lakini kukaa hataeza. Hii ni kidogo sana, maandishi ni kidogo. Kwa hivyo ukiona soma hapo kwa screen yako, kwa lesson. Swali la nne.
Je, inaonekana kwamba mkutano uliofikia kuwa mkate huo ulitoka mbinguni? Je, Yeshua alijibu vipi?
Walikuwa wanafikiria tunaulizwa, je, inaonekana kwamba mkutano ulifikiri kwamba mkate huu ulitoka mbinguni. Je, Yeshua alijibu vipi? Kwa hivyo kuna vile wao walikuwa wanafikiria. Hebu tuone. Yohana gani?
31 hadi
Vizuri sana. Wale vijana wachanga mnakataa shule, mmeona kukaa nasoma na ako na miaka karibu 80. Kwa hivyo wazazi, mkiona mtoto unamwambia asome hasomi vizuri, viboko. Sababu tumepewa changamoto na kukaa. Kwa hivyo watu watie bidii masomoni. Nasema hivyo kwa sababu mimi huwa nafanya kazi ya kuhakikisha masomo kila mtoto anasoma. Swali hilo tutajibu haraka haraka. Nimesema kama unasoma online uone screen maandishi ni kidogo, mtu ana rotate screen inakaa kama kitabu hivi. Sababu kuna wakati mwingine naweka maandishi kidogo, ukiweka hivyo na una zoom inakuwa kubwa. Andiko linasema hivi, nitawasomea kwa sababu sitaki kupoteza wakati. Inasema baba zetu waliila mana jangwani kama vile ilivyoandikwa, aliwapa chakula cha mbinguni ili wale. Yeshua akawaambia, kweli kweli nawaambieni, siye Musa aliyewapa chakula kile cha mbinguni, bali Baba yangu anawapa ninyi chakula cha kweli kitokacho mbinguni. Kwa maana chakula cha Yawe ni kile kishukacho kutoka mbinguni na kuupa ulimwengu uzima. Basi wakamwambia Yeshua, siku zote utupe chakula hiki. Mstari wa 35 ikasema, Yeshua akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima, yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aniaminie hataona kiu kamwe. Kwa hivyo mbeleni walifikiri Musa ndiye alikuwa anawapa chakula, sio? Lakini amwambia sasa hata hiyo mana ni Yawe tu alikuwa anawapa. Na sasa leo hii kando na ile mana sasa ambayo walikula wakafa, si wale wote walikula mana, kama kunaye anaishi leo alikufa. Lakini sasa kuna chakula kingine ambacho ni Yeshua, ambacho sasa tunasikia ni uzima. Yeye amesema mstari wa 35 kwamba Yeshua akamwambia, mimi ndimi chakula cha uzima, yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aniaminie hataona kiu kamwe. Kwa hivyo tumehakikishiwa vitu viwili. Tukienda kwake Yeshua, kiu nayo hatuna, manake ni kinywaji hakika, na pia tukiwa tunamla yeye, basi tumeambiwa kuna uzima. Kwa hivyo na ni yeye chakula hicho kitokacho ama kishukacho kutoka juu mbinguni. Ama vipi, Baba Keng'ori leo kwani ameenda wapi? Alikuwa anatusomea sana. Ama utasemaje kuhusu hilo jibu la swali hilo?
Ni kweli kabisa. Walidhani kile chakula Mesia alikuwa anaguzia ni kile ambacho walikuwa wanakula.
Naam. Watu wa online hawakusikii.
Lakini Yeshua alikuwa anazungumzia kuhusiana na mwili wake ambao atautoa kwa ajili ya uzima wa ulimwengu.
Naam.
Ndio.
Asante sana. Kwa hivyo tunaendelea vizuri. Swali la nne limejibika. Kwa hivyo wao walikuwa wanadhani Musa ndiye alikuwa anawapa hicho chakula. Takuja huko nyuma, naona kuna watu wanasinzia ama wana ni notes wanaandika. Haya, swali la tano, ndugu John, ndugu, tusongeshe screen. Haya. Watu, kuna wale watu na hudumia wako huko. Sasa ndio nawaambia waone ili waone kwamba tunaenda pamoja. Inauliza, je, Wayahudi Waliitikiaje kauli hiyo ambayo Yashua aliitoa? Nyoro, unadhani waliitikiaje? Soma hivyo pameandikwa hapa na utupatie tunasoma hapa.
Katika kitabu cha Yohana 6, Yohana 6 mstari wa 42.
Ongeza sauti, wewe ni mwalimu. Inasemaje?
Wakasema, je, huyu siye Yashua mwana wa Yusufu ambaye twamjua babaye na mamaye? Sasa asemaje huyu, nimeshuka kutoka mbinguni?
Wewe mtu akianza kukuambia ameshuka mbinguni unaweza sema nini?
Atastaajabu kwa sababu walimjua tangu utotoni mwake.
Walistaajabu, sio? Watafikiria labda amerukwa na akili eh? Mtu anaanza kuongea maneno gani? Siku hizi wangeziita aje? Lugha yenu mnasema ni stories za
Stori za ajabu.
Stories za jaba. Yani huyu mtu kwani amegeuka kuwa nini, mwehu ama nini? Anaongea maneno gani? Mtu mmemjua mtoto ameanza kuongea maneno mimi ni chakula. Si hata nyinyi mungeshangaa. Ama ni vile mnaamini saa hii, mungekuwa mnashangaa. Maina angeanza kumwambia ndugu Ngurui, na yule mwanake uria ni aragurukire. Ambia kwaria ndeto ihana atia? Naigua ati arauga niwe irio mugate uria. Walistaajabu pia, sio? Na sidhani kama jambo hilo watalichukulia vizuri. Kwa hivyo, lakini ameshawaambia kwamba yeye ndiye chakula hicho. Nao wameshangaa. Anasema huyu si yule Yashua tunajua babake ni carpenter pale. Wakaanza kushangaa sana. Na hata wanajua mamake kabisa, wanamjua. Na hata ndugu zake wanawafahamu. Sasa anauga aje huyu mtu? Anasema nini? Ndugu Bernard, wewe ungefikiria nini? Mtu mnamjua ni jirani, amezaliwa ukiona. Unajua kila, hata wewe ungeshangaa ama wewe ungefanyaje? Kwa Kikale ungesema aje? Acha tusikie. Wewe kushangaa kuna watu wako online na wanajua Kikale. Ungesemaje?
Kwa hakika kweli hiyo itakuwa inaonekana kwamba ni uongo kwa sababu namjua.
Naam.
Sasa siwezi muamini. Utasema hii jamaa ni kama kichwa imekataa vile umesema.
Imekataa, kuna waya imechoma.
Kuna vile imechanganyika.
Kweli. Kwa hivyo ni hivyo. Hata nyinyi msione kama ni rahisi. Ni vile sasa tuko na imani. Sasa tunaona ni jambo la kawaida, lakini pia walishangaa sana. Swali la sita. Songeshe ndugu. Kwa hivyo aliona sasa jambo hilo hawaja alichukua vizuri. Tusikie Yashua alijibu vipi manunguniko yao. Yohana 6 mstari wa 48, 50, 51, 53 hadi 50 na 58 ama ni kuruka. Hey. Hebu tusikie mistari tumepewa mingi. Ngoja tuone kwa nani hapa. Hao wanalala. Kilala na kuita. Huyu ni nini? Ako ni mgonjwa? Huyu ni nani? Ni Collins? Bwana. Hebu soma. Soma. Una macho yanaona vizuri? Ha? Soma. Majibu. Ukilala nakuja kwako. Uone?
Naona
Soma. Soma hiyo mistari. Nadhani sijaiweka yote lakini soma yenye nimeweka. Na sauti watu wa kule mbele, ndugu daktari hapo.
Meshali
Simama usome kwa sauti. Ah.
Mstari ya 6 inasema Yashua alijibu vipi manu oh, jibu
Nataka jibu. Anza mistari.
John 6 verse 40.
Wewe soma maandiko. Achana nini?
Oh,
Bila imefuliza.
mimi ndimi chakula cha uzima. Hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni, kwamba mtu akile wala asife.
Naweza kusaidia. Kuna mtu amekuletea unajisikia huko. Endelea.
Mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele, na chakula nitakachotoa mimi na mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Basi Yashua akamwambia, kweli kweli nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Hiki ndicho chakula kishukako kutoka mbinguni, si kama mababa walivyokula wakafanya, bali akailaye chakula hicho ataishi milele.
Rudia mstari. Wewe soma hiyo mstari.
Hiki ndicho chakula
Ehe.
kishukacho kutoka mbinguni, si kama baba walivyokula wakafa, bali akilaye chakula hicho ataishi milele.
Naam. Kwa hivyo alijibu vipi manunguniko yao?
Akikula chakula.
Naona ulikuwa unalala. Usiwe unalala, sawa? Ukilala tena nakuja na nitakushika off guard. Nitapiga round hivi naona mtu anakisinzia nakuja. Haya, na watu wa online watajua kuna mtu analala. Kwa hivyo tumesikia kwamba walinungunika sana, huyu ni mtoto wa fulani, mama tunamfahamu, asema nini mambo? Akamwambia ni hivyo. Akawaambia mimi ndimi chakula cha uzima. Akasisitiza. Mtu akienda hapo akuchallenge, wewe ni muumini wa Mesia, wewe msabato nini? Ambia ni kweli mimi ni mtu wa Sabato na ni mwenye imani. Najitetea, usianze kutetemeka. Waambie, himiza kabisa kwa sababu ni ukweli, sio? Kwa hivyo alihimiza kabisa kwamba yeye ndiyo hicho chakula, na akasema kwamba mababu zenu walikula hiyo mana ambayo ilikuwa inashuka wakafa. Kwa hivyo hiyo mana haikuwa kile chakula. Sasa mimi ndimi chakula hicho, ni Yashua sasa akijinena. Na mstari huo wa 58 ukahakikisha kabisa, huwa tunasema msumari wa mwisho kwenye jeneza, The last nail inapigwa alafu inazikwa kabisa, inasaulika. Inasema hicho chakula kishukacho kutoka mbinguni si kama mababa walivyokula wakafa, bali akilae chakula hicho ataishi milele. Sasa mwenyewe atakula Yashua na kuinywa damu yake ataishi milele. Kwa hivyo amewahakikishia hizo manunguniko zote, hata mnungunike hivyo ndio ukweli. Vile nilivyosema mwanzoni kwamba mimi ndicho hicho chakula, ni hivyo. Kwa hivyo amewahakikishia ni hivyo. Hata sisi tumehakikishiwa kwamba tukila chakula hicho tuna uzima. Sawa? Lakini tukitamani kula tu vyakula vya kawaida hapa tukule, tumeambiwa hivyo vinaharibika na tutakufa tusaulike. Lakini tukila hiki, hata tukifa leo, tukilala leo, manake tuliambiwa hivyo, hatujui kesho. Nilikuwa nimekaa pale, nilikuwa nasikiza ndugu Muridhi akitueleza, na kesho mnajua? Nasema hapana, tunakumbushwa tu. Hata mtu akilala leo, tuna matumaini kwamba atakapofunuliwa mwana wa Adamu tutaweza kufufuliwa, miili yetu igeuzwe katika hali ya kutokufa, sio? Na tumlaki na tuwe naye katika hiyo furaha. Swali la saba, na kama kuna nyongeza unaweza kuni signal nikupatie nafasi. Swali la saba tumeweza kuenda swali hilo na ni maandishi kidogo kidogo. Ndugu Bururi, sauti yako najua ni ya mtangazaji na mwalimu wa neno. Hebu toa sauti kubwa usome hilo swali na jibu lake. Ehe.
Wakati Yeshua alipoanzisha chakula cha jioni cha Mesia, alisema mkate usiotiwa chachu uliwakilisha nini?
Naam.
Luka 22:19, Mathayo 22 26:26, na pia ulinganishe na Yohana 6:51, 53.
Naam.
Haya, tunaanza na Luka 22:19. Akatoa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa akisema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Nao walipokuwa wakila, Yashua alitwaa mkate, akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, toaeni mle, huu ndio mwili wangu. Mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele. Chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Basi Yeshua akawaambia, kweli kweli nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu.
Utaambia na sababu wamesikia.
Manake huwa nasoma mahali pengine, sijui kama ndugu Getao amewahi kusoma. Ndugu Getao, umewahi kusoma mahali hapo nilisoma? Uliwahi kupasoma?
Hapa.
Unajua ni wapi nilisoma? Unajua unasinzia. Unasinzia. Hii huwezi soma, lakini kuna mahali nilisoma. Panasema kubarikiwa ni masikio yenu. Manake anasikia. Wamesomewa vizuri sana. Sasa nataka kumuuliza ndugu mwenye ametusomea, Baba Keng'ori. Utamwambia na nini mtu ambaye labda ameamua kuishi katika maisha ya kufurahisha mwili huu, aponde raha kwanza, halafu labda akizeeka ndipo atakuja kumtumikia Yahweh, in reference to this verse. Ama hapo tumesoma.
Nafikiri kwa yule mtu ambaye anaishi maisha ya kutojali ama maisha ya kibinafsi, pasipo na kumhusisha Yeshua katika maisha ya kila siku na pia katika tumaini la uzima ujao.
Naam.
Kwa sababu tunajua kwamba mwili utazikwa kwa mchanga, lakini roho zetu tutamani ishi vipi chakula ambacho kinatia uzima ulimwengu ambao ni mwili wa Yeshua.
Asante. Kwa hivyo tumeambiwa kwamba alichukua mkate, mliona hapa jana. Unajua wale walikuwa hapa jioni, Sabato jioni waliona, sio vile? Sasa mnaona kama ni video ilifanyika practical. Sasa leo ni review, nacheza replay. Si hata michezo najua wenu wa timu gani? Huwa naona mkichapikia timu, nasema leo mtanyoroshwa. Si pia kuna replays kama huku watch jana. Na kama ulisahau vile unataka nione. Si mmesikia vile kulifanyika? Alichukua mkate, na mkate ni usiotiwa chachu, na akaumega, aliubariki, akamegwa, wakala. Na tulifanya hivyo. Kwa hivyo hilo swali limeweza kujibika vizuri, na pia nimeona kuna hatari kwa mtu ambaye hajaamua kumtumikia Yeshua. Yeye anaamua tu kuishi maisha ya kama ya wale walimwengu wengine. Ukisoma sisi katika Kutoka 19 mstari wa 5 inasema sisi ni kitu cha thamani, tumetofautishwa na watu wengine, tumetengwa, tunaitwa the set apart, na ni iwapo tutasikia sauti ya Yahweh. Hivyo ndivyo hiyo inasoma. Sasa iwapo wewe hujatengwa, itakuwa ni hatari sana, manake kuna kitu utakuwa unakosa. Hivyo tutamani kuzaliwa tena katika maji mengi, kisha tuweze kupiga hii hatua nyingine ya pili. Na mahali popote maneno kweli kweli yanatumika, hapo hakuna jambo lingine. That is the final. Anasema that is final. Sio? Naisikia ameongea in finality. Usitarajie mambo mengine. Sidhani kama kuna kitu kingine. Hata kotini ukiambiwa ni hivyo, sasa kuna kitu kingine cha kuongeza. Swali la 8, tuko karibu kumaliza, wale wanasinzia tuko more than half. Swali la 8. Oh, kuna maelezo. Haya, maelezo yanasema nini? Nani atatusomea? Kitabu sasa si utasomea? Maandishi kidogo yanakutatiza? Ni kubwa kabisa. Ni makubwa. Soma kwa sauti kubwa.
Yashua na wafunzi wake walipokuwa wakila Pasaka, Yashua aliutua mkate akaubariki, akasema, kuleni, huyu ni mwili wangu. Mkate huu usiotiwa chachu uliwakilisha mwili wake. Kumula mwana-kondoo wa Pasaka sasa umepitwa na wakati. Pasaka ilikuwa imekuwa jambo la kale. Yashua alikuwa amekianzisha chakula yake ya jioni.
Asante sana. Kumbe naona uko chonjo kabisa. Kwa hivyo tumesikia kwamba sasa hatutachinja kondoo tena, sio? Sasa nikipatana na ndugu Ngururi ameshika kondoo ananiambia twende Pasaka tukamchinje tumule huyu. Tamuuliza, wewe ukumbuki tuliambiwa sasa yule mwana kondoo sasa ni wetu alichinjwa ni Yashua, sio? Naam, kwa hivyo tumehakikishiwa hivyo, na sasa Pasaka ile ya kale sasa hiyo tumeambiwa imepitwa na wakati. Sasa kuna chakula kile cha ushirika tulichoshiriki hapa jioni, sio? Naam, swali la 8.
Baada ya
Ehe.
hiyo
Ehe.
fanya nini?
Sasa tuna
Sasa hiyo
vizuri. Ehe.
Hebu tusikie, tuambiwe na Peris. Yeye alikuwa anaimba sana jana. Hebu tusomee jibu lake tusikie. Baada ya mkate ule usiotiwa chachu kuliwa ama aliutoa akaumega, akashukuru akaumega, watu wakala. Sasa kuna kitu kingine kilifuata. Hebu tusomewe.
Kikombe nacho vivyo hivyo, baada ya kula, akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu iliyomwagika kwa ajili yenu. Akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa, akisema, nyweni nyote katika hiki.
Kwa hivyo jibu ni gani? Alifanya nini baada ya kutoa mkate? Nini kilifuata?
Aliumega akawape wale
Na baada ya hapo, hiyo step ya kwanza, sasa hii ni gani? What is the next thing?
Akachukua kikombe pia, akashukuru, akawapa, akisema, wanywe nyote katika hiki.
Kulikuwa na soda ama kulikuwa na nini?
Kilikuwa na mizao ya mazabibu.
Ah, vizuri. Unajua kuna watu labda hawako hapa jana, lazima tuwakumbushe kwamba kulikuwa na kikombe kilichokuwa na nini? Hapo japo tutaambiwa kulikuwa na damu ya Yashua, lakini si ile damu ya, unajua mwanadamu kawaida ukimkata mahali kwenye mshipa utapata kwamba kuna kile kitu kioevu kinachokaa maji maji, lakini rangi yake nyekundu, sio? Inaitwa damu. Nikikuuliza damu ni nini katika swali langu pale shuleni, lazima uniambie ni kitu kioevu kinachokaa maji maji chenye rangi nyekundu. Sawa? Usianze kuniambia damu ni ile sijui nini. Lazima ufafanue vizuri. Sasa si hicho sasa kiliwekwa, anasema kulikuwa na damu ya mzabibu ama mazao, fresh grapes juice. Si ile imelala, unajua unaweza kuta ile imechacha. Sasa inaitwa kule kwa kina Mutua inaitwa nini? Ile watu wazee wanakunywa wanaanza kuimba.
Hello.
Si karuvu. Si hiyo. Ama ile whisky inauzwa huko. Hapana, tumeambiwa kulikuwa na hicho kikombe, tuliona vile wazee walifanya vizuri pale kwa mpangilio taratibu, na sasa leo tunasema ni replay. Hakikuwa na soda, kuna watu wanatumia soda, kuna watu wanatumia vitu vingine. Ukiwapata waketishe chini, waambie ukavaa, si ndivyo Mutua? Ngotavie. Ambia come here I tell you something, eh? Inafanyika hivi na hivi. Kwa hivyo tunapewa mbinu pia za kuendelea kuwahubiria watu. Manake tutakuwa na Easter inakuja, sio? Mtakuwa ma ambassadors wa kuwaeleza hii Easter si hivi. Ilifaa kuwa tarehe fulani, sio? Sasa mko na points za kujitetea sasa na kuwarekebisha wale mnaoishi nao ambao si wa imani hii. Swali la 9, kama kuna maelezo. Haya, swali la 9.
Kinywaji kuwa ndani ya kombe kilinganishwa na nini?
Ama kiliwakilisha nini? Ngoja nikusaidie hapo. Kuna Marko 14:24, kuna Mathayo 26:28. Vitabu hivi vyote tulisomewa na Luka 22:20, na pia tunalinganisha na Yohana. Tusikie kilichokuwa ndani. Ndio maana nilikuwa nataka kumchemsha bongo Peris kidogo. Najua alikuwa anafuatilia sana. Sasa nilijua atajibu vizuri. Nilitaka kuona kwamba kila mtu anakumbuka kilichokuwa ndani ya kile kikombe. Kwa hivyo kiliwakilisha damu ya Yeshua. Sasa huwezi kusema sasa ni Yeshua mwenyewe atakuja hapa tupasue tupate damu. Hapana. Sasa tumeelekezwa kwamba zile emblems, because kwa Kiingereza nadhani ndizo ndugu Waititu ndiye anatumia kizungu kingi. Yeye ndiye mwandishi hodari, anasema naona anasema emblems. Emblems ni nini ndugu Waititu? Hebu pambanua. Najua wewe unatumia kizungu, kizungu kubwa. The emblems, yeah? Ndizo tunapambanua. Hivyo tumeshapambanua kilicho ule mkate ulikuwa nini na uliwaambia chachu ilikuwa nini? Nadhani walifunzwa Sabato in details. Chachu ile ilikuwa inawakilisha nini? So zimeelezwa sana. Sasa leo tunataka kujua hiki kikombe nacho kilichokuwa ndani kiliwakilisha nini. Tasoma kwa kasi. Akawaambia, hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi.
Sasa tunaposoma Yohana 3:16 tunasikia Yawe aliupenda ulimwengu akamtoa mwana wake pekee. Sasa ule upendo, ile damu tulikuwa tunaona pale ndio ilimwagwa, na ndio sasa inatukumbusha ule upendo wa Yawe. Sawa? Sasa tunaambiwa inamwagika kwa ajili ya wengi, si kwa sababu mimi tu ama wewe tu, kuna wengi wote atakaye muamini Yeshua ilimwagika kwa sababu yake. Kwa maana hii ndio damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi. Ni ushuhuda unarudiwa, evidence wanarudia mara kadhaa, kwa ondoleo la dhambi. Kwa hivyo hiyo tunapoikunywa pale, unakumbuka mimi niliondolewa dhambi. Unakumbuka unapokunywa hiyo damu, kumbuka mimi nilikuwa muovu. Kikumbuka mahali umetoka. Kama video yako ingewekwa hapa, baadhi yetu tunatoroka. Kumbe alikuwa mbaya hivi. Na ndio maana tuliambiwa imetosha kufanya mambo hayo ya uasi. Sasa tunakumbuka tuliondolewa dhambi na tunafaa kuishi maisha ya upya uzima. Ndio maana ile lesoni ilikuwa imekuja, japo ilileta ilionekana kama haifai kuja hapa, lakini mimi niona ilifaa kwa sababu niliona watu wengi wameitisha maji. Kama hiyo sababu niliona watu wengi wametuma kutoka maeneo mbalimbali, watu walibatizwa, sema waliguzwa na neno, sio? Ni vizuri. Na pia hapa niliona kuna wale wamezaliwa upya, maanake tulisikia tohara inafanyika lakini haijafanywa na mikono, sio? Kwa hivyo hiyo ilikuwa ishara kwamba sisi tumeondolewa dhambi na imemwagwa kwa sababu ya sisi, sio? Mambo mengi tu sana ya tulikuwa tunakumbuka. Basi Yeshua akawaambia kweli kweli, na nilisema hapa, ukisikia neno hili kweli kweli likirudiwa ni kusema tunafaa kuwa makini sana, sio? Kuna andiko sijasoma, sijui nani atatusomea. Luka 22:20 sijaiweka hapa. Kwa hivyo kama uko nalo ututafutie utusomee. Nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa hivyo tunaambiwa kwamba mtu ambaye dhambi yake imeondolewa atafufuliwa siku ya mwisho, na kila mtu anatamani ile mede kuu ambayo ni uzima wa milele, sio? Sababu tunajua wale wote watakaofufuliwa, Yeshua atakapofunuliwa, hao wamehakikishiwa uzima wa milele. Manake wale ambao watabaki mavumbini, si hao watafufuliwa labda baadaye ili waingie wale wanajua mauti ya pili, watakuwa sehemu ya mauti ya pili, ha? Lakini hawa wenye wamefufuliwa hao tumehakikishiwa hakuna sasa mauti tena, sababu tumehakikishiwa uzima. Kwa hivyo tujue ni jambo nzuri ambalo tumehakikishiwa. Kwa hivyo usione vitu juisi ambayo tumekunywa pale unasema hii ni formality, sisi tutafanya hivi kila mwaka. Haikuwa tu ni kawaida. Hebu tusomee Luka hiyo. Nilikuwa nimeruka 22:20. Nikawa ni ilisahaulika. Lakini tayari jibu lime. Ehe. Naam. Kwa hivyo tunahakikishiwa kwamba hiyo ni damu ya agano jipya inayomwagika kwa ajili yetu. Sasa tunafaa kutamani kila mtu awe sehemu, yani hiyo damu imemwagwa kwa ajili yake. Huyu Collins leo amelala. Sijui kwa nini. Hebu muamshe asikie neno moja ama mawili. Wewe Collins. Kitonga. Haya, swali la 10. Tumebakisha maswali mawili kama tukisoma hili tumebakisha maswali mawili. Wasichana hapa nyuma anataka kusikia kama wanatufuatilia. Hapo kuna wasichana ama wameenda kufunzwa nje? Mwalimu, labda tupatie mwalimu. Tusomee swali la 10. Ni mwalimu wa Kiswahili. Uliacha.
Kikombe ambacho Yeshua aliwapa wanafunzi wake kilikuwa na nini?
Tunataka sasa kuhakikishiwa hiyo damu ambayo imeachwa mara mbili ilikuwa ni nini? Kwa hiyo tunajua ni sasa ni mazao ya mizabibu, fresh grapes. Na watoto pia walikuwa wakaonja wasikie vile ni tamu, ili watakapokuwa wakubwa watamani kubatizwa na wawe sehemu ya hiyo sikukuu. Sawa?
Amin nawaambia ninyi, sitakunywa tena kabisa uzao wa mzabibu Hata siku ile nitakapounywa mpya katika ufalme wa Yawe.
Naam.
Lakini nawaambieni, sitakunywa kabisa tangu sasa uzao huu wa mzabibu hata siku ile nitakapokunywa mpya pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yangu.
Hivyo ni nini kilikuwa ndani?
Mazao ya mzabibu.
Mazao ya mzabibu. Mzabibu unaitwaje kwa Kiingereza? Mazao, kuna watu wajui mizabibu. Eh? Grapes na Kikuyu. Oh, thabibu. Ni maciaro ma mĩthabibũ. Sasa ina wakati siku hizi wanasema upate kula healthy, sawa? Si mnasikia hivyo? Kuna vitu vinaitwa lifestyle diseases. Ndugu daktari akisimama hapa atueleze, wengine wataanza kusema sasa nafaa kuhiti gym, kwa sababu atatueleza mambo ya lifestyle disease. Kwa hivyo matunda. Sasa kuna hayo matunda, ni kati ya matunda yale ambayo ni mazuri sana yaliyoumbwa na yawe ya wanadamu kula. Sasa alichagua hilo tunda na sababu ni nzuri, ni tamu, tulisikia hivyo. Na sasa tunaambiwa sasa ikiwa fresh hivyo inaweza ku you can blend, I don't know, una guhihana Githweri gwĩtagwo atĩa arĩa moĩ Githweri, unakamua hivyo unapata hiyo juice ama sharubati. Inaitwa sharubati juice. Si ni sharubati hiyo? Kwa Kiswahili cha shule wanasema sharubati, the juice, the fresh grapes juice. Hiyo ndio ilikuwa ndani, haijaongezwa maji. Ama mliongeza maji? Tuweke. Oh. Ilikuwa fresh na haijaongezwa chochote, very concentrated. Wale wanasoma chemistry wanajua, sio? Najua concentration. It was 100% concentrated. Ni hiyo juice peke yake na ndio ilitumika, haijachanganywa, ni safi. Kuna maelezo? Swali linalofuata. Nimetumia dakika vizuri ama maelezo. Watoto nitawachuna, mkae chini. Ehe. Mkae chini vizuri tusikie. Ehe. Najaribu kuja hivi kwa sababu ya sauti, sitaki kila kwa sababu nitauliza nimefunza nini. Baada ya lesson huwa tunauliza umesoma nini? Utachekwa kama utasema kitu. Lazima ushike jambo moja. Maelezo, soma ndugu mwenye wako kwa laptop. Soma kwa sauti, najua sauti yako iko sawa.
Vitabu vya Marko, Luka, Mathayo vinatuambia kwamba kikombe alichokibariki Yashua ilikuwa na zabibu.
Ehe. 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 Mhm.
Hii ilikuwa damu safi ya zabibu ambayo inawakilisha damu ya zamani ya Yashua.
Mhm. Mhm.
Bali tazama Kumbukumbu la Torati 32:14 sehemu ya mwisho.
Mhm. Mhm.
Kumbuka kilichokuwa ndani ya kikombe hiki hakikuwa divai iliyochacha wala maji wala maji, bali damu ya zabibu, matunda ya mzabibu.
Mhm. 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 Kwa hivyo tumesikia kilichokuwa hapo ndani ni matunda. Matunda yale yalikuwa yamewekwa kwa zile, sijui wale wana ladies wanaweza jua. Hizo za kuweka matunda zinaitwa aje? Mimi naweza sema bakuli. Kuna vitu walikuwa wamepakia ndani zinaitwa aje? Eh? The fruits themselves. Tule tu vitu walishika, tulikuwa tuwili pale juu ya meza. Yale zile zilibaki kuwa evidence. Unajua zilikuwa evidence, labda uliuliza mbona zimewekwa pale, zilikuwa evidence kwamba hawaku, unajua wanaweza grape matunda, I mean, wanaweza blend matunda yenye yanafanana na hiyo. Sasa ilikuwa evidence ujue ni ile. Hii ndio iko kwa, labda wengine walishangaa mbona walikuja nazo. Ni evidence ili usisemekane hawa wazee mwaka huu wametupatia matunda mengine. Sawa? Mlijua ni kwa nini zilikuwa hapo? Ni ili muone kabisa kilicho kuwa ndani ya kile kikombe ni hizo, eh? So it was evidence. Unajua lazima ukuwe na ushahidi kila mahali. So hiyo mikebe yake ya matunda na sahau iliitwaje? Ndio najaribu kukumbuka. Lakini kulikuwa na matunda hayakuwa yamewekwa juu ya meza. Yalikuwa ndani ya mkebe kisha ukawekelewa juu ya meza. Sasa hayo matunda tumeambiwa Yalikuwa ni matunda ya mizabibu na mliona. Na ndugu daktari akauliza, unataka tufanyie haya matunda nini? Anapenda watoto sana, akasema kila mtoto apewe kamoja kamoja, kwa sababu wako wengi, mlikuja nao na ni ishara ya baraka, sio? Kwa hivyo mkaona tunda lenyewe. Wale hawajawahi kuona tunda waliliona jana, sio? Basi jana ni jioni ya leo. Jioni wakati tunakula na kunywa damu. Kwa hivyo tumefafanuliwa vizuri, hakukuwa maji hapo ndani, manake maji tungehitaji tungekunywa, lakini si hayo. Tumeambiwa ni damu ya matunda hayo, sababu ukiyakamua yanakaa tu, hiyo rangi tu imekaribiana na damu. Sawa? Yes. Haya, swali linalofuata. Swali linalofuata, tunaelekea kumaliza. Je, maandiko yanarejelea chakula cha jioni cha Yeshua kama ushirika? Kwa sababu ungesema si mtu anaweza kula kwake. Sio? Si mtu anaweza kula kwake Mwangi huko Kiserian. Ama siku hizi umehama, ni Birika ama ni Kiserian? Ni Birika. Si ungekukaa kwa nyumba yako? Lakini wewe uliamua kuja baba dogo kwa nini? Hebu tusikie, sio? Kikombe kile cha baraka tukibarikicho. Nimesoma vizuri? Najua hapa ni Kitanzandimi hiki. Naweza jipata nimejiuma ulimi. Je, si ushirika wa damu ya Yeshua? Mkate ule tuumegao si ushirika wa mwili wa Yeshua wa Mesia? Ni swali tunauliza. Ama ni wao wamekosea? Is it a, should be a statement ama ni swali? Wanauliza kama ulikuwa ni ushirika. Nyinyi mtasema ni ushirika ama si ushirika? Ni ushirika, sio? Tulishiriki pamoja, that communion, eh? Kwa hivyo ndio maana mimi nilitoka, nimesema jana nimetembea kilomita 400, 360 plus 364 plus 100 464, nikaja ili nipate kuwa sehemu ya ushirika huu. Kwa hivyo ilikuwa ni ushirika. Kila mtu najua alitembea na akatumia. Ndugu Wanyama huwa tunaongea naye akiwa Budalangi. Tunasoma naye online, yeye ni mmoja wetu. Ulitembea kilomita nyingi, sio? Kwa sababu ya ushirika. Tukawapata akina Maina ambaye huwa wako hapa, tukafurahi kuwaona. Kwa hivyo ni ushirika ili tushirikiane katika jambo hilo tuwe na nadhani ama ushirika unamaanisha nini ndugu Miringo? Si ndivyo? Ni hivyo. Kwa hivyo it is a communion. Si jambo lako wewe ufanye kwako peke yako as a person, eh? Tunakuja hapa mahali Yawe ametenga ama amesema tukutane, mahali mliamua. Unajua mkiamua tukakuwa na baba dogo ni Yawe amenena. Anasema the voice of man is the voice of Yahweh. Yeye mmeamua ni hivyo. Sasa tukasema tutakuwa baba dogo na tukaja tukawa na ushirika. Hivyo usiseme siku moja mimi nitakula peke yangu kwa nyumba, manake naweza blend. Si uko na blender? Na unajua supermarket mahali wanauza? Hapo Magunas ama Tuskys. Naendea unasema ni nini na unajua kupika mikate. Sasa si hivyo. Kwa hivyo ilikuwa imepangwa hivyo, tukutane na tukule ushirika. So, hapo kuna watu wanasema, watu siku hizi unajua mambo yanabadilika, naweza sema mimi nitafanya hivi peke yangu. Hapana, tumeambiwa tukuje hapa tushirikiane. Swali la 11 la 2, kama kuna maelezo ni sawa. Sauli katika kuliandikia kusanyiko la Yawe kule Korintho kuhusu chakula cha jioni cha Yeshua ambacho Yeshua alianzisha walipokuwa wakila Pasaka kabla tu ya kesi yake ya kikatili, alikirejelea kama chakula cha jioni cha Yeshua au ushirika. Ni kuhimiza kwamba hicho chakula cha jioni cha Yeshua ni ushirika. Unaweza kusoma Paulo alivyo ama Sauli alivyokuwa akiandika. Swali la 12 linauliza, je, Yuda alikuwepo na alishiriki chakula cha jioni cha Yeshua? Nimekuwa nikijiuliza kwa nini hili swali liliwekwa hapa. Sijui kama wewe umewahi kujiuliza kwa nini hawa watu waliotunga hii lesson waliweka hili swali hapa. Ni kwa sababu kuna kitu tuliambiwa na ndugu Waititu kuhusu kujihoji. Hakuna mtu atawahi kuja kukuuliza kwa nini unakula na wewe najua mmekosana na fulani. Sawa? Mpaka mtu atakaye kusaliti akija wewe uweze kusema sitakula kwa sababu yuko pale, sio? Mimi nilikuwa najiuliza mbona hawa watu, nilikuwa naona swali hili kama halifai, lakini linafaa.
Sababu ya hiyo sehemu nadhani ya kujihoji. Hebu tusikie kama alikuwapo na kama alifukuzwa, akaambiwa wewe utakula, wewe toka hivi. Toka bana. Wewe Jimmy, hebu kaa chini. Kaa chini hapo, kaa karibu na anko. Hebu tusikie kama alikuwapo na kama alifukuzwa. Walakini tazama, mkono wake yeye anayenisaliti upo hapa pamoja nami mezani. Yeshua alijua hapa. Sisemi habari za nyinyi nyote, na wajua wale niliowachagua, lakini andiko lipate kutimizwa, aliyekula chakula changu niinulia kisigino chake. Kwa hivyo inaonekana Yuda alikuwa pale, alikuwa miongoni mwa wale walishiriki. Lakini hilo swali linaweza zua mjadala na sitajibu swali. Sawa? Sivyo? Linaweza zua mjadala. Unajua kuna kwingine ukienda kufunza hii lesson ujibu hili swali unaulizwa maswali, mikono inakuwa hivi. Natumai sio hapa, sio? Lakini mimi kwangu huwa naliona kwamba linaonyesha ile sehemu ya kujihoji kwamba mtu anaweza kuwa, unajua kabisa kulikuwa na issues na amekuja katika ule mkutano, sidhani kama umepewa sababu ya kumkataza, sio? Mimi kulingana na vile ninavyoelewa, sababu wapo watu labda kulikuwa na issues, sababu huyu ni msaliti kabisa, huyu ndiye atanisaliti na yuko pale. Kwa hivyo ninaonekana kama alikuwa pale, maanake ushuhuda wa Yeshua unaonyesha he was there. Na ndio maana ndugu alihimiza hakuna mtu atakuja kukuhoji, akuhoji mwaka mzima umekuwa wapi, umekuwa ukifanya nini? Hapana. Wewe kitu unafaa kuhakikisha umejihoji na unaonekana katika ushirika ili uweze kushiriki mwili huo, maanake tumesikia aulaye ana uzima, asiyeula tunasikia amesema kuhukumiwa ama amesemaje? Tumeambiwa asiyefanya hivyo nini what are the consequences? Hatafufuliwa. Na pia nadhani mwandishi alitumia amehukumiwa. Kuna kitu tutaangalia baadaye. Swali la mwisho kabisa, kila nafsi inapaswa kufanya nini? Ndio na maana hili swali limefuata baada ya hilo, sababu kuna kujihoji mtu binafsi. Kila nafsi inapaswa kufanya nini kabla ya kushiriki chakula cha jioni cha Yeshua? Tukishindwa, matokeo ya kusikitisha yatakuwa nini? So there are some consequences. Wazungu wanasema choices have consequences. Sasa tunataka kuonyeshwa kuna kula bila kujihoji na kuna kula ukiwa umejihoji na tena kuna kutokula. Sasa ni mambo matatu. Sasa hapa kuna mtu amekula na hajajihoji. Labda kuna mambo hajaweka sawa sawa kama vile tulikuwa tunaambiwa. Hebu tusikie inasemaje. Wakorintho wa kwanza 11:27 na 30, na hilo ndilo andiko la mwisho. Inasema, basi kila ulaye mkate huo na kukinywea kikombe hicho cha Yawe, ama ni cha Yeshua, cha Yeshua isivyo stahili. Shida ya Kiswahili ni kwamba wanaweka Bwana kila mahali. Sasa wakati unaambia autocorrect kuwekee Yawe mahali kuna Bwana, huwa inaweka zote. Sasa unakuta hapa linifaa kuangalia baadaye, lakini ilinipita. Kwa hivyo hicho cha Yeshua isivyo stahili, atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Yawe. Kwa hivyo kuna hatia ambayo mtu huwa anajipatia anapokula bila kujihoji. Ya pili, lakini mtu ajihoji mwenyewe na hivyo aule mkate na kukinywea kikombe. Kwa hivyo ni mwenyewe personally, mtu binafsi. Kwa hivyo ni yeye anajihoji. Alafu maana aulaye na alaye na kunywa, hula na kunywa hukumu ya nafsi yake kwa kutokupambanua ule mwili. Kwa hivyo tunasikia wewe, mambo haya ni ya mtu binafsi. Kwa hivyo tunaambiwa kila mtu atakapokuwa anaula ule mwili na kunywa, awe anajua kuna hukumu anajiwekea nafsi yake. Na mwisho kabisa, kwa sababu hiyo wako wengi kwenu walio hawawezi na dhaifu, na watu kadha wa kadha wamelala. Sasa tunaambiwa hata wakati ule sasa, wakati Paulo ama Sauli anaandika jambo hili, kulikuwa na watu hata wanajulikana wamelala, angewataja, lakini hawakutajwa. Lakini anasema wapo. So, kama angetaka tungejua ni fulani na fulani.
Lakini hapa tunapewa onyo kwamba wapo watu walikuwa wamelala kwa sababu ya hilo, na sasa nyakati hizi tunaishi pia nasi tunaambiwa hivyo ili tujichunge, tuwe tunakumbuka wakati mtu anaula ule mwili anafaa kuwa amejihoji, lakini kama tumejipambanua nafsi zetu tusingehukumiwa. Hivyo ni vizuri mtu anajihoji, anajua vizuri. Tukaambiwa kama mtu amekosana na mtu na mambo hayo yote tunajua hatua za kurejesha ule uhusiano mzuri na kuwa na upendo na mambo hayo, manake watu wanapoishi pamoja huwa wanakosana, kuna kukwaruzana hapa na pale, manake sisi ni wanadamu, mambo kama hayo, lakini hayawezi kutuzuia kuula na kuunywa mwili wa Yeshua. Kwa hivyo tunaambiwa tunajihoji, mambo ya kuwekwa sawa tunaweka mambo hayo yote, kwa sababu usipofanya hivyo unaweza kujiwekea hukumu, na si mimi nimesema, ni andiko. Manake huwa tunaambiwa tunafaa kusoma vile andiko linavyosema na ama kulisoma vile lilivyo, tusiongeze vitu vyetu binafsi ama kutoa. Hivyo hilo ndilo neno la Yawe ambalo tumesomewa na ni hakika. Manake sisi huwa tuna onekana waongo iwapo tutaongeza maneno yetu ndani. Kwa hivyo hiyo lesoni imekuwa na maswali 13 yamefika tamati. Watu walikuwa na wengine wanasinzia, naona inama sema wanaandika nini hoja, wanasema ukiona nani huwa akiwa ameinama anatunga sheria. Anatunga sheria, anajua wale wengine wameguswa na neno, wanasema next year Yawe akipenda, hata kama huu mimi nitaula huo mwili nami niwe sehemu ya ushirika. Najua kila there is so much in the brains, ama katika kumbukumbu zetu ambayo anapitia huko. Kwa hivyo nitahitaji watu watano, upande huu watano, huu watano. Point tunasema umejifunza nini? Tunatumia dakika 2 za zenye zimebaki ifike na 40. Haya, ndugu Timo, umejifunza nini katika lesoni? Sema jambo. Umejifunza nini in 20 seconds? What have you learned? Ongeza sauti. Yaani amejifunza kwamba atakaye ataula mwili wake Yeshua atakuwa na uzima ndani yake. Hinga. Ambia hao watu, wewe ni mtu, wewe tu kule Sabbath online. Na tulipatana jana, huwa hatujaipatana na yeye. Hebu salimia watu wa Sabbath online.
Shalom, shalom.
Tuko na yeye hapa.
Natumai mnatupata vizuri sana. Tuko pamoja hapa sehemu ya Baba Ndogo. Kwa hivyo mimi nimejifunza kuhusu haswa hali ya kujihoji kabla hatujaula ule mwili, kwani tumeona Yuda alishiriki na tunaona alikuwa na unafiki, alikuwa anajua kile ambacho atafanya.
Umejifunza nini?
Kwa hivyo maombi yangu ni kwamba mimi nisiwe yule Yuda, ama yeyote yule anayeshiriki katika mwili wa Yeshua asiwe yule Yuda, awe amejihoji vizuri, na kama kuna mahali mambo imeenda vibaya kidogo, anaweza kutubu ili akiula asiwe hawezi. Shukran.
Asante sana Kinga kwa kutujibia sehemu hiyo. Ndugu, kuna rafiki yangu hapa anaitwa Paul Kapafei. Sema jambo, umejifunza nini?
Shalom. Mimi kwa hiyo lesson nimejifunza kwamba usipoula mwili wa Yeshua na kunywa damu yake hauna uzima ndani yako na pia hautafufuliwa siku za mwisho.
Na kutofufuliwa kwa mtu ambaye hajaula. Brother Gashira, na kuona hapa uko very attentive. Umejifunza nini katika lesoni ya leo?
Nimeweza kujifunza wakati tunakula hiyo Pasaka, mwili wa Yashua na damu ya Yashua ni ushirika.
Naam.
Tunakuaga nayo. Asante.
Vizuri sana. Asante. John Alpha, anajiita John Alpha. Utawaambia John Alpha ni kusema nini? Alafu uwaambie umejifunza nini. Ukisikia John Alpha ni huyu. Sema jambo. John Alpha umejifunza nini? Najua labda mama anasikiza akiwa hapo Nyahururu. Hebu sema.
Nimeweza kujifunza ya kuwa
Ongeza sauti. Wewe ni shy hivi.
nimeweza kujifunza ya kwamba ili uweze kula na kunywa kuchukua katika mwili wa Yeshua, lazima wewe mwenyewe ukuwe umejihoji, na pia Yuda alikula mwili wa Yeshua.
Mwili wa Yeshua. Haya. Sasa tumemaliza upande huo wa Abrahamu. Sasa tuko upande huu mwingine. Sasa naangalia mwenye anakaa kama anataka kuogopa. Akiona unataka kuogopa na kupatia. Sio? Lakini najua mmejifunza mambo mengi, sio? Kwa sababu ya muda na sitaki kutumia muda wa programu ya leo, hebu wakilisha wote. Uambie umesema umejifunza nini. Na sauti ilifika huku nyuma useme kama imefika vizuri. Sema jambo.
Sauti ilikuwa sawa, ilifika nyuma. Nijifunza kabla ukule hii unastahili kuwa umejioji. Kama mmekosana na ndugu yako, lazima mkae chini muongee, msikizane, ndio uweze kushiriki hiyo mwili wa Mesia.
Naam. Taambia nini wana Sabbath Online?
Nitawaambia wawe na sabato njema na yawe walinde.
Vizuri sana. Kwa hivyo wale wako live upande wa Facebook wakiwa wapi? Australia, UK, Hungary. Alienda Hungary. Hungary tuna ndugu Muremi, UK ni Mama Wangari, Australia ni akina Eling, Yule wa mzee kutoka pale Elburgon. Kuna kama anaitwa nani? Ni Mo Macharia akiwa ako wapi? Saudi Arabia. Ndugu Simon akiwa Qatar. Nani mwingine? Ndugu Simon akiwa China. Yule Oljorok. Wote tunawapenda, muwe na sabato njema. Natumai mmejifunza jambo. Unaweza kutuandikia unatupata ukiwa wapi, alafu utuambie umejifunza nini. Hivyo narudisha usukani kwa mwendesha kipindi. Hiyo ndio lesoni. Yawe abariki kusoma kwa neno lake. Asante. Naweza tumia hii kama mic.
Shalom.
Yeah.
Asante sana. Natumai wale ambao hawajazoea Kikuyu kama watu wa sehemu za Wangige, tunaye Gitau pale. Gitau Kiswahili leo ile mzito mzito, si ile ya juu juu. Kwa hivyo hata kama tulikuwa tunajifunza lesoni ya siku ya leo, najua hata Kiswahili tumejifunza zaidi. Shalom. Naomba watu wa Kitui waje hapa. Watu wa Kitui, kama umetoka sehemu za Kitui, tafadhali kuja. Naomba tusongezewe hii kidogo ikiwezekana. Watu wa Kitui, nafasi ni yenu. Kama umetoka sehemu za Kitui, tujaribu tuokoe muda tafadhali. Na baada ya watu wa Kitui kuna Yerusalem Choir. Najua mko na wimbo wa Pasaka, si ni kweli? Iko? Kuna wimbo ilikuwa hapa, ilikuwa imeandikwa hapa. Si ilikuwa imesema nini? Mnaikumbuka? Haya, watu wa Kitui wako na wimbo wa Pasaka. Mike ndio hii hapa.
Meza ya Yeshua ndio hasa kwa wandugu wote na wadada wote waliomwamini. Basi ndugu, anga karibuni kwenye chakula cha Yeshua. Basi ndugu, dada, karibuni kwenye chakula cha Yeshua. Mkate huu hasa
Shalom, hamjambo katika Mesia.
toka mbinguni, kikombe hiki tunachonio.
Ni wimbo tunajifunza, kwa hivyo msikilize maneno, usikize nini sauti. Haya, haya.
Nasikia mwito leo
Wa Yashua Mesia, kushiriki leo kwa meza ya Yashua. Huo ndio mwili hasa kwa wandugu wote na wandanda wote waliomwamini. Kia mwito leo wa Yashua Mesia, kushiriki leo kwa meza ya Yashua. Huo ndio mwili hasa kwa wandugu wote na wandanda wote waliomwamini. Basi ndugu dada, karibuni kwenye chakula cha Yashua. Basi ndugu dada, karibuni noelie chakula cha Yashua. Mkate hutwa umega ndio mwili hasa wa Yashua Mesia kutoka mbinguni. Kikombe hiki tunywacho ndiyo damu hasa iliyomwagika kwa ajili ya dhambi. Mkate hutwa umega ndiyo mwili hasa wa Yashua Mesia kutoka mbinguni. Kikombe hiki tunywacho ndiyo damu hasa iliyomwagika kwa ajili ya dhambi. Basi ndugu dada, karibuni kwenye chakula cha Yesu. Basi ndugu dada, karibuni kwenye chakula cha Yesu. Ibada hii huwa lini? Ni mwezi wa Abibu, hivyo ni kusema ni mwezi wa kwanza. Huwa ni wakati gani? Saa za jioni, kwa siku yenyewe ya 14. Ibada hii huwa lini?
Ni mwezi wa Abibu,
Hivyo ni kusema ni mwezi wa kwanza. Huwa ni wakati gani? Saa za jioni, kwa siku yenyewe ya 14. Basi ndugu dada, karibuni kwenye chakula cha Yesu. Basi ndugu dada, karibuni kwenye chakula cha Yesu. Mwito wake Yesu Mesia ndio usemao, usipoikula upati uzima, na asiye kunywa damu, hivyo ni kusema hana ushirika kwa damu ya Yesu. Mwito wake Yesu Mesia ndio usemao, usipoikula una uzima, na asiye kunywa damu, hivyo ni kusema hana ushirika kwa damu ya Yesu. Basi ndugu dada, karibuni kwenye chakula cha Yesu. Basi ndugu dada, karibuni kwenye chakula cha Yesu. Basi ndugu dada, karibuni kwenye chakula cha Yesu. Tajitaja majina kidogo, tukipewa ruhusa tuanze pande hiyo.
Shalom. Kwa majina naitwa Hadasa Kinyanjui. Kwenye chakula cha Yesu, basi ndugu dada, karibuni kwenye chakula cha Yesu.
Kwa majina ni Kelvin Kiari.
Shalom. Majina ni Jega Mungai. Hakuna mtu ameniachia simu. Ya, ni yako.
Hii ndio mic. Shalom. Umesikia watu wa Kitui kiongozwa na daktari wamekuwa watunzi wa nyimbo barabara, nyimbo ambayo inasema, si umesikia venye nilikuwa nasema? Ah, mbarikiweni sana. Watu wajitolee, waendelee kutunga nyimbo. Ah, watu wa Baba Dogo kujeni. Watu wa Baba Dogo harakisheni tafadhali. Watu kama mmetoka sehemu za Baba Dogo ambao tunashiriki sehemu za Baba Dogo, karibuni hapa nyote. Na venye mtakapoimba, hao wengine ambao watakaofuata baadaye wataimba vile vile. Kwa hivyo mkiimba kama hamna nguvu, hao wengine wote wataimba hivyo. Waonyesheni kwa ishara ya miili yenu, midomo yenu, mikono yenu, venye watakapofuata waimbe vile vile.
Na mwenye anatuongoza akaribia hapa kwa sababu kuna mic. Wanaotuongoza wakaribia hapa kuna mic.
Basi Wayahudi walimnung'unikia, sababu alisema mimi ndimi chakula kilichoshuka kutoka mbinguni, kilichoshuka kutoka mbinguni. Basi Wayahudi walimnung'unikia, sababu alisema mimi ndimi chakula kilichoshuka kutoka mbinguni, kilichoshuka kutoka mbinguni. Amini, amini, nawaambieni, amini ndiye mna uzima, mimi ni chakula cha uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Amini, amini, nawaambieni, amini ndiye mna uzima, mimi ni chakula cha uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Akasema, je, huyu siye Yashua? Je, huyu ndiye mwana wa Yusufu? Tabia baba yake twamjua, tabia mama yake twamjua. Akasema, je, huyu siye Yashua? Je, huyu ndiye mwana wa Yusufu? Tabia mama yake twamjua, tabia baba yake twamjua. Amini, amini, nawaambieni, amini ndiye mna uzima, mimi ni chakula cha uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Amini, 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 nawaambieni, amini ndiye mna uzima, mimi ni chakula cha uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Basi Yesu akajibu akawaambia, hamna yoyote ajaye kwangu pasipo kuvutiwa na Baba, pasipo kuvutiwa na Baba. Basi Yesu akajibu akawaambia, ajaye kwangu pasipo kuvutiwa na Baba, pasipo kuvutiwa na Baba. Amini, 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 nawaambieni, amini ndiye mna uzima, mimi ni chakula cha uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Amini, amini, nawaambieni, amini ndiye mna uzima, mimi ni chakula cha uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Basi wanafunzi miongoni mwao wakasema, neno hili ni gumu, ni nani awezaye kusikia? Ni nani awezaye kusikia? Basi wanafunzi miongoni mwao wakasema, neno hili ni gumu, ni nani awezaye kusikia? Ni nani awezaye kusikia? Amini, amini, nawaambieni, amini, amini, ndiye mna uzima, mimi ni chakula cha uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Amini, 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 nawaambieni, amini ndiye mna uzima, mimi ni chakula cha uzima.
Kwa maana ni chakula, damu yangu ni kinywaji kweli, uzima, ila kweli uzima. Kwa maana mwili wangu ni chakula, na damu yangu ni kinywaji kweli, ila kwake ana uzima, ila kwake ana uzima. Uzima, mimi ni chakula cha uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mimi ni chakula cha uzima kilichoshuka kutoka mbinguni.
Barikiweni sana. Naweza keti. Naomba Rangati aweze kuja hapa mbele kama yuko pamoja nasi, na tufungiwe hii milango, simame zote tuweze kuomba. Tufungiwe milango.
Tunaenda kuomba. Atuombe. Baba yetu Yawe, Baba Abraham, Isaka na Yakobo, Baba tunakushukuru mchana hii Baba wetu ni kwa ajili ya wema yako yote Baba wetu ambayo umetendea kila mmoja wetu Baba mwenye rehema. Tena Baba wetu tunakushukuru ni kwa ajili Baba umetuweka hapa sisi wote, umetukusanya Baba wetu kutoka pembe zote za nchi hii Baba wetu, na umeona ni vyema tupate kukutana katika mji yako, upate Baba kutubariki katika kula sikukuu na chakula cha Yeshua jana jioni. Na Baba tumesema ni asante ni kwa ajili tumekutana na kushiriki pamoja na Yeshua, na tumeshiriki sisi wote Baba katika damu yake. Tena Baba yetu tunakushukuru ni kwa ajili Baba wengi Baba katika wakati na saa kama hii wameshiriki pamoja nawe katika mwili wa Yeshua. Na tena Baba wetu tukienda mbele Baba wetu twakuomba upate kutuongoza mema Baba wetu, ututendee mema, utuongoze Baba tupate kutenda Baba yenye nastahili Baba machoni pako, yenye nastahili Baba katika kusanyiko lako Baba wetu, tukiendelea mbele mpaka hii siku Baba ipate kupita. Tena Baba wetu twakuomba kama tumekukosea Baba upate kutusamehe, ndipo tukienda mbele zako Baba wetu, Baba tuwe tumekubalika Baba katika mkononi mwako. Tena Baba yetu twawaombea wenye wako na shida Baba katika kusanyiko hii Baba, upate Baba kuwagusa Baba wetu, wapate kusikia nafuu, wapate kuwa na usalama Baba katika siku hii ya leo. Takuomba Baba wetu upate kutuongoza mpaka wakati tutakapomaliza hii ibada tukiwa mkononi mwako, na nikupitia kwa mwanao Yesu Mesia Baba tunakuomba na tunakushukuru.
Mbarikiwa sana ndugu Rangati. Wakati wa break, na kabla tujatoka, nataka kumwalika Njogu kutuelekeza, tuambie kama kuna mpangilio wote wakati wa break, ndio tujue tukitoka itakuwaje.